Mgosi, wanaomba nipatie kitambaa ndugu yangu.
Mzee unanichanganya, unataka hivi vidaleki au ile kule mitandio?
Nipe dale kile pale ile kubwa eh.
Sasa unanichanganya na wewe.
Mimi ni mtu wa magic mazingaombwe. Yaani unaona maziwa ya fresh, naweza nikakuonyesha miujiza hapa, nikayatua haya haya sehemu nyingine katika mwili wako.
Hayo si ndo mambo ya ulimbo na ulimbobo hayo.
Nikisema da sema fresh. Da Da
Fresh.
Fresh.
Wapi? Hapa, kule, au sio?
Jamaa mtaalamu huyo.
Mtaalamu wapi uliyaficha? Nimekuona mzee.
Kuna vitu vingine sio vya kuiba mzee. Haya ni maziwa ya Dar Fresh yanayopatikana kwa bei nafuu kabisa, tena yamefika mpaka mtaani Mgosi.
Basi mimi nilikuwa najua bei hali ya maziwa.
Hapana, bei zetu ni nafuu. Kila Mtanzania anaweza kumudu kunywa maziwa ya Dar Fresh Milk, maziwa halisi ya ng'ombe.
Ah, sasa mimi sina friji ndugu yangu.
Haya maziwa unaweza ukayaweka popote na yanahimili hali ya hewa, iwe kwenye friji au sehemu ya kawaida.
Basi nipe hela yote hapa.
Da Fresh. Da Fresh. Da Fresh imefika
mpaka kitaani.
Garden shit. Garden shit. Wow. Yeah. My God. Garden shit. Wow. Asante baby.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Nini tulia? Sasa mimi nadhani muda umeenda sasa hivi. Yaani kwa sababu tumekaa hapa karibu robo saa nzima tunatafakari tu, tumejinamia. Haya, ni kitu gani ambacho tunakifanya sasa hivi?
Kamugisha. Naomba mnisikilize.
Hivi mwenyekiti, samahani kwanza. Hivi wewe huwezi kutaja jina langu vizuri mpaka uniite Kamugisha au
Kamugisha? Ameshachanganyikiwa. Nataka kukuta wewe itikia.
Sawa, haya twende.
Kwanza sasa sitaki kwanza kucheza na akili zangu. Tena nataka unielewe. Nikikuita Kamugisha, nikikuita Kamugisha, wewe itikia. Jamani, kwa hiyo kinachokufanyeni kikubwa linalotokea kuja hapa kwangu kwa kuwa mimi ni mwenyekiti.
Ndio.
Kwa hiyo tu sababu ndio kuja kwangu mimi.
Ndio.
Sasa nisikilizeni. Tangu hivi sasa hivi ninavyoongea. Tangu hivi ninavyoongea sasa hivi mimi naenda kuandika barua kujiuzuru na wenyekiti. Najua nikijiuzuru katika wenyekiti kwangu sasa nitakuwa mji. Kwanza mimi nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo hii mimi hapa ninavyoongea napingua urafiki na bwana Mkojani. Tena nimemaliza. Na wewe shemeji, kuanzia leo mimi sio shemeji yako.
Sawa.
Katu katu abadani. Na wewe mimi sio kakako.
Nisikilize basi nikwambie kitu kimoja. Laiti viongozi wote wangekuwa na maamuzi ya kwako wewe kwamba watu wanakuja na matatizo yao, matatizo yanavyokuwa makubwa kwamba wanajiudhuru, basi nchi isingekuwa na viongozi.
Wewe Kamugisha, sasa matatizo haya ni majanga.
Sasa kama
kuna matatizo na majanga, nimesema mimi basi. Kwani hutaki kunisikiliza? Nimesema mimi basi. Basi mwenzie sitaki basi.
Mwenyekiti usijitoe akili bwana.
Sasa mwenyekiti,
nimesema sitaki.
Sasa mwenyekiti.
Jamani, naomba muondoke, nitatoka na panga.
Sawa, tunaondoka.
Nendeni.
Shemeji, mimi naomba unisikilize. Sasa hili jambo lishakuwa letu, au sio bwana? Ninachokuomba tu, naomba tutoke hapa. Yaani sio hata tuende wapi. Hem, tuondoke, njoo.
Wow. Asante baby.
Garden shit.
Oya bro.
Yo.
Oya wewe.
Hey.
Vipi?
Safi.
Mbona ongea peke yako vipi?
Ah, umuone shemeji yako?
Nani?
Niko na shemeji yako.
Umelewa nini wewe?
Si umuone ananifanyia massage.
Acha pombe mzee.
Pombe siwezi kuacha.
Acha pombe mzee. Kwa sababu pombe inakufanya unaongea vitu ambavyo havipo.
Amna, niko na shemeji yako. Wow.
Hiyo ni nguvu ya pombe. Kama sio nguvu ya pombe, basi nguvu ya mjani.
Nafanyiwa massage.
Masaji gani? Mtu gani anayekufanyia masaji?
Yeah.
Nimekukuta peke yako hapa na mimi nimefika, tumekuwa wawili. Haya, huyo shemeji yuko wapi? Mbona mimi simuoni? Hamna mtu yoyote hapa nikiangalia.
Si umuone ananifanyia massage.
Wewe mwanangu wewe.
Oh yeah.
Nitampigia kaka yako simu sasa hivi afu nimwambie kwamba wewe umechanganyikiwa tukupeleke Mirembe.
Oh my gosh.
Oya.
Hey.
Vipi wewe? Amka basi.
Unasemaje? Ah.
Usingizi au nini?
Sio niko niache kidogo.
Nikuache vipi?
Unasemaje bwana?
Wa mwanangu unajua unanichanganya.
Oh baby, hapo hapo niongeze airs.
Nisikilize kwanza basi. Hebu amka basi.
Nakusikia eh.
Kwani umelalia nini hapo chini?
Nimelalia mkeka.
Oya, hebu amka basi. Ah, nini mzee? Usije ukawa unapiga master.
Ah.
Wa mwanangu.
Oh wow.
Sikiliza basi, sikilize.
Oh my gosh.
Wa mwanangu, mimi nimekuja na jambo la msingi.
Ehe.
Nimekuja hapa tuchange, tutoe kitu hapa mwanangu.
Yeah. Basi na mimi nimekuja na jambo la sekondari.
Aha.
Yaani kwa massage inayopatiwa hata njaa sisikii.
Aha. Hey, kweli?
Okay.
Kweli mazito haya.
Yeah.
Haya mazito.
Wow.
Unafanya hapa?
Mm. Ehe.
Mazito. Sasa sikiliza.
Yes. Eh.
Mimi naondoka.
Okay.
Ukijisikia kunitafuta, utanitafuta.
Eh. Okay my gosh.
Bali.
Yaani hata njaa sisikii mwenzio.
Haya, poa, mimi ngoja nikuache uendelee na mambo yako.
Wow.
Alafu ukishamaliza utanitafuta, sawa?
Okay.
Baridi.
Eh. Wow. Eh. Kupendwa ndio hukuwe, kupendwa kuheshimiwa. Ah, toto unanipa raha iliyoje. Mtoto wa mlingotini, nitafute nini tena mie?
Jomba, niko huko mjomba. Jomba,
Mjomba
gaga na upwa,
hazai
samaki mkunje.
samaki mkunje ili aingie kwenye sufuria huyu.
Jambo na wewe. Nimekuja.
Mjomba. Father Bernard, acha kushangaa, utakuja kuvunjika bure. Hii inaitwa Dafresh Yogurt na inapatikana katika ladha tatu: vanilla, strawberry pamoja na chocolate.
Yanapatikana wapi haya?
Nchi nzima kwenye masupermarket, maduka ya Wapemba, maduka ya Mangi, sehemu mbalimbali. Kula chuma hicho. Una lolote wewe na kujua, sio kwamba unajifanya unapenda michezo ya watoto hapo unawavizia ili uibie. Kula na wewe chuma hicho.
Furahia flavor tofauti, vanilla, chocolate na strawberry. Dar Fresh Yogurt zinapatikana nchini kote Tanzania na kwa bei rafiki ya Kitanzania. Dar Fresh, your healthy choice.